Wazanzibari nyanyukeni, Pemba na Unguja, tunataka nchi yetu hii haina hoja.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Shusha tanga! Mapambano! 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 Wazanzibari! Wazanzibari! Zanzibar! Zanzibar! Asanteni. Ndugu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo na mgombea urais wa Zanzibar, ndugu makamu mwenyekiti wa Chadema na mgombea urais wa Jamhuri ya Tanzania, ndugu viongozi wote walio katika jukwaa kuu, ndugu wananchi wote, mabwana mabibi, assalamu alaikum. Hamjambo? Mmefurahi? Marais wetu mmewaona? Tunaye hapa rais wa Zanzibar, makofi kwa wingi. Tunaye hapa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makofi kwa wingi. Ndio. Awali ya yote naomba kwa fursa hii kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo, kwa niaba ya chama cha ACT Wazalendo na kwa niaba yangu binafsi, naomba kuchukua fursa hii kuwashukuruni nyote na kuwapongeza nyote kwa namna mliomiminika katika viwanja hivi vya Tibirinzi. Hongereni sana, makofi kwa wingi. Barabara. Ndugu mwenyekiti, leo hapa hatumwi mtoto na hataki kupoteza muda mwingi. Tuna viongozi wawili, viongozi ambao kwamba watatuletea ukombozi wa Zanzibar na ukombozi wa Tanzania nzima. Viongozi ambao kwamba watatuzalishia muungano mpya, muungano wenye kuheshimiana na muungano utakaogawa madaraka sawa sawa bila ya ubaguzi wote. Uongozi ambao utaondoa ukoloni uliopo hivi sasa. Kwa hivyo basi tunasema kwamba hapa tunaye mgombea urais wa Tanzania ndugu Tundu Lissu. Mmemwona ndugu Tundu Lissu alikuwa ni mbunge wa Singida Mashariki. Sisi sote ni mashahidi kwamba katika kazi zake za ubunge, katika bunge lile alitetea Zanzibar kwa nguvu zote. Alitetea Zanzibar kwa nguvu zote. Utafikiri yeye ni mbunge wa Chake Chake hapa, au sio? Kwa hivyo tunasema kwamba sisi ujio wa ndugu Lissu hapa Pemba, sisi umetupa faraja kubwa sana. Huyu ni kiongozi madhubuti sana. Sote tunamkubali, au sio? Tunaamini kwamba Tundu Lissu anashinda urais mwaka 2020. Kwa hivyo basi tunajua kabisa kwamba tutapata Tanzania mpya, tutapata muungano mpya, tutakuwa na marais wawili wapya, rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad, rais wa Tanzania ndugu Tundu Lissu. Sawa sawa. Kwa hiyo basi nataka nipate ahadi yenu. Je, mtawapa kura marais wetu wawili hawa? Mtawapa kura marais wetu hawa wawili? Mikono juu. Piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi, sijasikia.
Makofi, piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi. Haya, peperusha bendera wanangu, bendera sijaona bendera wanangu. Haya, twende, peperusha bendera wanangu, bendera sijaona bendera wakina mama. Haya, twende mikono juu wanangu, mikono juu, twende mikono juu kwa zalendo, mikono juu, twende mikono juu, sijaiona mikono juu.
Haya basi, tumshangilie kwa nguvu zote ndugu Tundu Lissu.
Tundu Lissu wapeleke, wapeleke kikamanda 2020 wapeleke, mbeba maono wakimbize. Tundu Lissu wapeleke, wapeleke kikamanda 2020 wapeleke, mbeba maono wakimbize. Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Chama kimekuamini kupeperusha bendera, hata wakuchafue Lissu hauna doa. Lissu kwa kweli hauna kashfa. Lissu baba unaweza, wewe ni rais wetu, nani wa kumzuia Lissu?
Sila begani hakuna kurudi.
Ah.
Hakuna kurudi nyuma.
Pemba mpo?
Begani hakuna kurudi nyuma. Begani hakuna kurudi nyuma.
Pemba mpo? Zanzibar mpo? ACT Wazalendo! Peoples! Peoples! Asante sana Pemba, asante sana Zanzibar. Ndugu zangu wa Pemba na ndugu zangu wa Zanzibari, ni furaha iliyoje Mwenyezi Mungu ametuwezesha kukutana tena. Miaka michache iliyopita hakukuwa na uhakika kama nafasi kama hii ya leo ingeweza kupatikana. Mnayafahamu yaliyonipata. Nawashukuruni sana. Naomba kwa hiyo, kwa sababu hakukuwa na uhakika kwamba tungekutana tena, naomba basi wote tumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kukutana tena siku ya leo tukiwa wazima. Naomba niwashukuruni wote kwa maombi yenu, kwa swala zenu na kwa misaada yenu ya hali na mali katika hizo siku ngumu, katika hicho kipindi kigumu nilichopitia. Niwashukuruni sana viongozi wenu wa chama, Maalim Seif Sharif Hamad, Nassor Mazrui, kiongozi wa chama Zitto Kabwe, Bab Duni na wengine kwa kuja kunifariji mimi na familia yangu na viongozi wenzangu na wanachama wa Chadema wakati nilipokuwa hospitalini Nairobi. Niwashukuru sana, nikushukuru sana Maalim kwa wema wako, na niwashukuru Wazanzibari nyie na Wapemba nyie kwa zawadi hii kwa Tanzania kutupa Maalim Seif Sharif Hamad. Sio tu kwamba viongozi wenu walikuja kuniona Nairobi katika zile siku mbaya kabisa, lakini walifuatilia matibabu yangu hata nilipoenda Ubelgiji.
Na kiongozi Mheshimiwa Zitto Kabwe alikuja mara mbili Ubelgiji kuja kuniona hospitali. Niwashukuru sana viongozi hawa kwa niaba yenu wote kwa ukarimu wenu. Ndugu zangu, huu ni uchaguzi mkuu wa kipekee, ni uchaguzi mkuu wa kihistoria kwa vyovyote vile itakavyokuwa, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe iwe vyema kwa vyovyote vile itakavyokuwa. Matokeo ya uchaguzi mkuu huu yatakuwa makubwa sana kwa mema, na tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie iwe kwa mema au kwa mabaya, na tunaomba Mwenyezi Mungu atupishie hayo mabaya. Uchaguzi mkuu huu ni mchaguzi muhimu kwa maoni yangu kuliko uchaguzi mwingine wowote katika historia ya nchi hii, na nitaeleza kidogo. Ndugu zangu, leo tarehe 22 ya Oktoba, kwa ratiba ya tume ilikuwa ni siku ya mimi kuja kufanya kampeni za uchaguzi wa rais wa jamhuri hapa kwenu Pemba. Lakini Maalim alikuja Moshi kuja kutuunga mkono Moshi, kuja kuionyesha dunia kwamba ACT Wazalendo na Wazanzibari wako pamoja na Chadema na Watanganyika katika mapambano haya. Maalim alipokuja Moshi akaniambia kwamba siku ya leo ni siku ya yeye kama mgombea urais wa Zanzibar kufunga kampeni zake hapa Zanzibar. Na Maalim aliponiambia hivyo, nikamwambia Maalim, mimi nitakuja Pemba kuja kukuunga mkono. Sitakuja kufanya kampeni kama ilivyopangwa na NEC. Nitakuja kuungana na Wazanzibari kufunga kampeni zako Pemba, kukuunga mkono, kuwaunga mkono Wazanzibari katika uchaguzi mkuu huu. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja hapa kuwaunga mkono ninyi Wazanzibari, na nimekuja hapa kumuunga mkono kiongozi wenu na rais wenu wa mioyo yenu, Maalim Seif Sharif Hamad. Mimi miaka yote nimekuwa naunga mkono harakati za Zanzibar iliyo huru, harakati ya Zanzibar yenye haki sawa katika muungano. Huo ndio umekuwa msimamo wangu wa siku zote. Kwa napokuja hapa nakuja kuwaungeni mkono katika harakati zenu za miaka mingi za kupata haki ya Zanzibar katika muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kusiwe na shaka yoyote, kusiwe na shaka yoyote kwamba msimamo wetu kwenye uchaguzi mkuu huu ni upi. Msimamo wetu kwenye uchaguzi mkuu huu ni kumuunga mkono Maalim Seif Sharif Hamad pamoja na ACT Wazalendo kuhakikisha kwamba kwa mara ya kwanza sio tu tunaishinda CCM Zanzibar, hii imeifanya tangu mwaka 95, lakini kwa mara ya kwanza tunaishinda CCM Tanganyika vile vile. Na tukishaishinda Tanganyika, tukiishinda Tanganyika, tutajenga muungano upya.
Tutajenga muungano wa haki, sio wa haki zaidi, tutajenga muungano wa haki, kwa sababu muungano wa mwaka 60 kuwahi kuwa muungano wa haki hata kidogo. Haukuwahi kuwa muungano wa haki hata kidogo. Mahusiano kati ya Zanzibar na Tanganyika tangu mwaka 64, tangu muungano, yamekuwa ni mahusiano ya kikoloni. Mahusiano kati ya koloni na taifa linalotawala koloni hilo. Hayo ndiyo yamekuwa mahusiano kati ya Tanganyika na Zanzibar tangu tarehe 22 Aprili 64 uliposainiwa mkataba, makubaliano ya muungano. Kwa sababu mahusiano haya yamekuwa ya kikoloni tangu mwaka huo, Zanzibar inadhibitiwa kijeshi na Tanganyika. Sijui kama wengi tunafahamu, siku tatu baada ya mapinduzi ya Zanzibar, mapinduzi ya tarehe 12 Januari, siku tatu baadaye vikosi vya jeshi la Tanganyika, Tanganyika Rifles, vililetwa Zanzibar siku tatu baada ya mapinduzi. Havijaondoka mpaka leo. Havijaondoka mpaka leo. Kwa hiyo makoloni huwa yanadhibitiwa kijeshi. Tumeidhibiti Zanzibar kijeshi tangu tarehe 15 Januari 1964. Makoloni huwa yanadhibitiwa kiuchumi na kifedha. Tuliposaini makubaliano ya muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar, masuala ya fedha na sarafu hayakuwa masuala ya muungano. Yaliingizwa mwaka mmoja baadaye, mwaka 65, wakati tulipoanzisha sisi wa Tanganyika, tulipoanzisha Benki Kuu ya Tanzania, na mabadiliko ya katiba yakapelekwa haraka haraka bungeni kufanya masuala ya fedha kuwa masuala ya muungano, na yakiwa masuala ya muungano manake yanakuwa chini ya mamlaka ya Dar es Salaam, ya Tanganyika. Kuanzia wakati huo masuala ya kiuchumi na kifedha ya Zanzibar yanaamuliwa Tanganyika, yanaamuliwa na Tanganyika. Ndugu zangu, makubaliano ya muungano ya mwaka 64 hayakufanya masuala ya serikali ya Zanzibar au masuala ya serikali ya Tanganyika kuwa masuala ya muungano. Namna Zanzibar inapata viongozi wake, namna gani inachagua marais au wabunge, halikuwa swala la muungano. Imefanywa kuwa masuala ya muungano mwaka 77 wakati CCM ilipoanzishwa kwa kuunganisha TANU na ASP. Kuanzia mwaka huo na mwezi mmoja baadaye katiba ya Jamhuri ya Muungano tulionayo sasa ikatengenezwa. Kuanzia mwaka 77 mamlaka rasmi ya kuamua nani awe kiongozi wa Zanzibar, nani awe kiongozi wa Zanzibari yaliondoka mikononi mwa Wazanzibari yakahamia Dar es Salaam na siku hizi Dodoma. Ndio maana ya maneno ambayo nani ameyasema kwamba viongozi wa Zanzibar wote tangu wakati huo wanatengenezewa Dodoma. Aboud Jumbe aliondolewa madarakani Dodoma. Mwinyi alikuwa waziri wa afya wa Jamhuri ya Muungano. Kwenye kikao kilichomuondoa Aboud Jumbe kama rais wa Zanzibar ndio kilimpachika Ali Hassan Mwinyi Zanzibar. Dodoma. Idris Abdul Wakil, Salmin Amour, Na wengine wote mpaka huyu mwanamfalme, wote wametengenezewa Dodoma. Wote wanakuwa marais wa Zanzibar bara Tanganyika ikiamua. Na tangu mwaka 95 tulipoingia vyama vingi, Tanganyika imekuwa inaamua nani atawale Zanzibar kwa kutumia majeshi yetu. Kila mwaka wa uchaguzi mkuu jeshi la Tanganyika linahamia hapa. Wametapakaa Pemba yote hii, na lengo ni lile lile. Taifa linalotawala koloni la Zanzibar linataka kuhakikisha vibaraka wake wanabaki madarakani. Mnanipata Wazanzibari? Sasa katika uchaguzi mkuu huu tuna nafasi kubwa kuliko wakati mwingine wowote wa kumaliza haya mahusiano ya kikoloni. Na tunayamalizaje? Tunayamaliza kwa kuishinda CCM Tanganyika kwenyewe. Tumewachosha, wako hoi. Magufuli ambaye amekuwa mbabe, ametutesa kwa miaka 5, amefikia hatua anapiga magoti, anapiga magoti kuomba kura. Na nafikiri kabla hata ya Jumatano ijayo hata kabisa kuomba kura. Huyu ambaye ameumiza kila mtu, sasa hivi kwenye kampeni akifanya siku mbili tatu anarudi gereji akakarabatiwe. Akitoka anafanya fanya siku mbili gereji akakarabatiwe, wakampepee pepee hivi. Miezi miwili ya kampeni ameshapumzika mara 6. Kuisha. Mnanipata? Watanganyika mwaka huu wameamua tunamalizana na CCM. Tunamalizana na CCM bara. Sasa kwa sababu tunamalizana na CCM bara, na waombeni Wazanzibari, kutawaliwa halijawahi kuwa jambo jema hata kidogo. Kutawaliwa na taifa lingine haijawahi kuwa jambo, limekuwa miaka yote na zama zote ni jambo la fedheha. Kuteuliwa viongozi wenu na watu wengine msiokuwa nyie sio jambo la kufurahia. Hawa vibaraka wanaogombea sasa hivi ni vibaraka wa bara. Hussein Mwinyi kibaraka wa bara. Wote waliotangulia tangu miaka ile vibaraka wa bara. Sasa Wazanzibari, uwe mwanachama wa ACT Wazalendo au la, unawezaje ukakubali kutawaliwa na vibaraka wa nchi nyingine? Kwa hiyo ndugu zangu wa Zanzibar, ndugu zangu, sisi tunamalizana na CCM bara, na waombeni na nyie Wazanzibari wote, naombeni na nyie mmalizane na CCM na vibaraka hawa, mmalizane na vibaraka hawa hapa kwenu Pemba na Zanzibar yote. Mkisha malizana nao na sisi tukamalizana na mabwana zao wa bara, tutajenga mahusiano ya usawa, tutajenga muungano wa haki. Ilani yetu ya uchaguzi inazungumzia juu ya uhuru, haki na maendeleo ya watu. Tunazungumzia uhuru kwa sababu Zanzibar haijawahi kuwa huru tangu muungano. Tumewatawala miaka yote. Kwa hiyo hii kauli mbiu ya kwetu uhuru ina maana kubwa kwa Wazanzibari. Tunazungumza haki. Sababu Wazanzibari hawajawahi kutendewa haki katika muungano huu kwa miaka yote 56 ambapo muungano umedumu. Kiuchumi Wazanzibari nyie mko hoi, mko hoi.
Sio kwa sababu Mungu amesema muwe hoi. Mko hoi kwa sababu mnatawaliwa na taifa lingine. Mnanipata? Mko hoi kwa sababu hamko huru. Mko hoi kwa sababu mmefungwa mikono na miguu, mnashindwa kuhusiana na dunia kwa sababu ya muungano. Kwa sababu hiyo, ujumbe wetu wa haki unawahusu Wazanzibari vile vile. Mimi ndugu zangu, kwa sababu ya muungano huu nimesoma sana historia ya Zanzibar ya zamani, ya kabla ya muungano. Sasa sijui ni wangapi mnafahamu kwamba miaka ya 1860, 1860, miaka 100 karibu na 20 iliyopita, Zanzibar ilikuwa na mahusiano ya kidiplomasia kubwa ya wakati huo. Kulikuwa na balozi wa Marekani hapa, sijui kama mnafahamu. Kulikuwa na balozi wa Uingereza, kulikuwa na balozi wa Ufaransa, kulikuwa na balozi wa Ureno, kulikuwa na balozi wa Ujerumani. Na kila mzungu aliyekuja hapa, aliyekuja Afrika Mashariki na ya Kati, alikuja kupata ruhusa, visa Zanzibar. Kabla hajaenda Maziwa Makuu, kabla hajaenda Kenya ya siku hizi, kabla hajaenda Uganda, walikuwa wanakuja kwanza hapa, kwa sababu ilikuwa taifa lililokuwa linajulikana kimataifa. 1860, sijui kama mnanielewa Zanzibar, miaka 160 iliyopita. Kwa tunapozungumza habari ya utaifa wa Zanzibar, utaifa wa Zanzibar uliopatikana baada ya tarehe 10 Desemba 1963, na nafahamu mliingia Umoja wa Mataifa siku 5 au 6 baadaye. Sizungumzi hiyo, hii ni juzi. Zanzibar ilikuwa ni sehemu ya jumuiya ya kimataifa miaka ya 1860. Mnanipata? Sasa kwa sababu hiyo, hizi jitihada za kutaka haki zenu, ya kudai taifa lenu, zinapaswa kuungwa mkono na mtu yeyote yule ambaye anaamini katika uhuru, katika haki. Bila haki na bila uhuru hakuna maendeleo. Na nyie mnafahamu mwaka 62, rafiki yangu Jusa anafahamu, ameshanionyesha hizo nyaraka. Zanzibar mlikuwa mnapanga kujenga kichuo kikuu hapa mwaka 62. Mnanifahamu? Sasa tangu muungano mmekabwa koo, hampumui, hamsogei, kwa sababu kila mamlaka muhimu yenu yamehamishiwa Dar es Salaam au Dodoma. Mwaka huu uwe mwaka wa kumalizana na CCM, wa kuirudisha Zanzibar katika hadhi yake kama taifa linalotambulika kimataifa. Tutengeneze muungano utakaokuwa muungano wa maridhiano na muungano wa faida sawa kwa pande zote mbili. Sasa basi, naomba niseme ndugu zangu, kwenye uchaguzi wa rais wa Zanzibar, kwenye uchaguzi wa rais wa Zanzibar, mgombea wangu mimi na mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwenye uchaguzi wa rais wa Zanzibar, mgombea wangu na mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni Maalim Seif Sharif. Kwa sababu hiyo, wanachama na viongozi wa Chadema na wafuasi wetu katika visiwa hivi, na waombeni, ni rai yangu kwenye uchaguzi huu Tarehe 27 mkapige kura ya rais wa Zanzibar kwa kipenzi cha Wazanzibari, kwa kiongozi wa Wazanzibari Maalim Seif Sharif Hamad. Ninafahamu kwamba katika uchaguzi wa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na katika uchaguzi wa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano kuna majimbo ambayo ACT Wazalendo mlifanyiwa dhulma. Mlifanyiwa dhulma kama ambavyo tumefanyiwa sisi dhulma Tanganyika na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tunafahamu hapa kwenu wagombea wengi wa ACT Wazalendo walienguliwa. Walienguliwa dhulma. Sasa napenda nitoe rai hii. Katika maeneo yale ambayo mmefanyiwa dhulma, hamna wagombea. Kuna wagombea wa Chadema, nafahamu wapo. Mnanipata? Katika maeneo hayo ambayo mmefanyiwa dhulma, wagombea wenu wakaenguliwa, na waombeni Wazanzibari wote wa majimbo husika mkawapigie kura wagombea hao wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ndugu zangu, adui yetu wa kwanza ni CCM. Adui yetu wa kwanza ni CCM. Mnanipata? Kama haiwezekani kuchagua mbunge au mwakilishi wa chaguo lako kwa sababu umedhulumiwa na amedhulumiwa na NEC au kura kwa mgombea ambaye hatahalalisha hiyo dhulma, hatahalalisha hiyo dhulma. Na nataka niwaambieni, tutafanya kazi pamoja. Hawa wabunge wetu wa Chadema wa maeneo hayo watafanya kazi pamoja na ninyi, watafanya kazi pamoja na Maalim Seif Sharif Hamad, watakuwa sehemu ya jamii ya Wazanzibari ambayo na itajenga mahusiano mapya kati ya Tanganyika na Zanzibar. Kusiwe na shaka yoyote, kusiwe na shaka yoyote juu ya msimamo wa hao wagombea wa Chadema katika hizo nafasi nilizozisema. Ninafahamu kuna maeneo mengi ambako wagombea wa ACT Wazalendo wamesimama, wa Chadema hawapo. Naomba nitoe rai kwa wanachama wa Chadema katika majimbo hayo wahakikishe kwamba kura zao zote zinakwenda kwa wagombea wa ACT Wazalendo kwenye nafasi za ubunge na kwenye nafasi za uwakilishi. Adui yetu namba moja ni CCM. ACT Wazalendo sio adui yangu na si adui yetu. Na nawaombeni muamini, Chadema sio adui yenu. Mimi sio adui wa Wazanzibari, Chadema sio adui wa Wazanzibari. La tatu, ninafahamu vile vile na nyie mnafahamu kwamba kuna majimbo ambayo nafasi ya uwakilishi na nafasi ya ubunge wa Jamhuri ya Muungano kuna wagombea wa ACT Wazalendo na kuna wagombea wa Chadema. Majimbo hayo yapo, au nakosea? Sasa sisi viongozi, kwa bahati mbaya, sijui nisemeje, lakini busara zetu za viongozi mpaka hapa tulipo tumeshindwa, niseme, kutatua hili tatizo. Nani tumsimamishe, nani tumwambie ampishe mwenzake? Ndio maana wapo, mnanipata? Sasa nyie watu wa Zanzibar na watu wa Pemba ni watu wenye busara, tusaidieni, tusaidieni kutatua hili. Mnanifahamu? Tusaidieni mahali ambapo mgombea anayeweza kushinda ni mgombea wa ACT Wazalendo, wote twende kwake, wote twende kwake. Na mahali ambapo Mgombea wa Chadema ana uwezo wa kushinda, wote twende kwake. Mnanipata? Jana nilikuwa Tanga, na Tanga kuna hali kama hiyo. Wagombea wetu wa ubunge wa ACT na Chadema wameenguliwa. Tupo kwenye nafasi za udiwani, na kuna mahali tuko peke yetu, mahali pengine ACT Wazalendo mko peke yenu, na kuna kata ambazo tuko wote. Na jana nimewaambia wananchi wa Tanga, wa jiji la Tanga, msimamo huu: tumieni busara zenu, msigawe kura mkairuhusu CCM ikapata hata kiti kimoja. Na mie na waamini wananchi wa Pemba na waamini wananchi wa Zanzibar, mtatumia busara zenu kuhakikisha kwamba wote tunashinda katika uchaguzi huu. Ushindi wa ACT Wazalendo utakuwa ushindi wa Chadema. Ushindi wa Chadema utakuwa ushindi wa ACT Wazalendo. Sasa nisichukue muda mrefu sana. Mngekuwa kwetu bara ningesema mnataka kuleta uvunjifu wa amani. Lakini nawashukuruni. Nawashukuruni. Nilitaka kumalizia kwa haya yafuatayo. Nataka nimzungumzie Maalim Seif Sharif Hamad. Ni mara chache katika historia, ni mara chache katika historia za mataifa wanajitokeza viongozi wa aina ya Maalim Seif Sharif Hamad. Ni mara chache katika historia za mataifa, sio katika taifa la Zanzibar peke yake, ni katika historia ya mataifa. Viongozi wa aina hii hawazaliwi kila siku, wanatoka za mataifa. Kwa miaka karibu 40, Maalim Seif Sharif Hamad amekuwa ndio sauti na ndio uso na ndio mdomo na macho ya Wazanzibari wote ambao wamekuwa wanapigania haki zao katika haya mazingira niliyoyasema ya kikoloni. Maalim Seif Sharif Hamad leo ana miaka 77, na happy birthday Maalim. Angalau tangu mwaka 1985, leo ni miaka 35, sauti ya Wazanzibari nje ya hawa vibaraka tuliowaweka sisi wa bara, sauti ya Wazanzibari imekuwa Maalim Seif Sharif Hamad. Alianza akiwa kijana, leo ni mtu mzima. Leo ni mtu mzima. Amekaa kwa sababu ya kuwa sauti ya Wazanzibari, amelipa gharama kubwa sana. Amelipa gharama kubwa ambayo wengi wetu hatuwezi hata kudiriki kuifikiria. Amekaa kizuizini, na kukaa kizuizini unakamatwa, unafungwa bila kushtakiwa kwa kosa lolote, bila hata kutuhumiwa. Mnanipata? Maalim Seif Sharif Hamad amekaa kizuizini bila kutuhumiwa, bila kushtakiwa kwa kosa lolote, miaka 4 kama sikosei. Ni wangapi ambao wamekaa kizuizini hata siku moja? Maalim Seif Sharif Hamad amekaa kizuizini miaka 4 kwa amri ya baba wa taifa, kwa amri ya Mwalimu Nyerere. Au nakosea? Maalim Seif Sharif Hamad na wenzake, hakuwa na wenzake, ni kweli. Maalim Seif Sharif Hamad Ameshtakiwa kwa uhaini. Kosa la uhaini kwa mujibu wa sheria za Tanzania, adhabu yake ni kifo kwa kunyongwa. Ni wangapi ambao wameshtakiwa sio kwa uhaini, kosa yanayokaribiana na uhaini? Ni wangapi? Ni wangapi wanaoweza kusimama na kusema kwa kuzungumza habari ya Zanzibar, nimeshtakiwa kwa makosa yanayokaribiana na uhaini? Maalim Seif Sharif Hamad ameshtakiwa kwa uhaini, amekaa kizuizini, ameumizwa kimwili, ameumizwa kisaikolojia. Ni wangapi ambao wamebeba machungu ya Zanzibar kama Maalim Seif Sharif Hamad? Katika umri huu wa miaka 77 leo, ni wangapi bado wana nguvu au ujasiri wa kusema, wa kuwa na kauli ile ile waliokuwa nayo miaka 35 iliyopita? Ni wangapi? Kauli ya Maalim Seif juu ya Zanzibar haijawahi kubadilika katika hiki kipindi cha miaka 35. Wanamuita mzee, ni mzee wa mwili, lakini fikra za Maalim Seif Sharif Hamad ni fikra jana miaka 30 iliyopita. Mwili umechoka, lakini fikra zake, kichwa chake bado kile kile cha miaka 35 iliyopita. Sasa kwenye uchaguzi mkuu huu, kwenye uchaguzi mkuu huu, kwenye uchaguzi huu wa kihistoria, tukamchague Maalim Seif Sharif Hamad, tukamchague Maalim Seif Sharif Hamad ili akamilishe ile ndoto ya Wazanzibari, sio ndoto yake binafsi, akamilishe ile ndoto ya Wazanzibari ya kuwa taifa kama ilivyokuwa miaka ya kabla ya muungano, ya Zanzibar inayoheshimika, inayotambulika na kuheshimika kimataifa, na ya Zanzibar yenye mahusiano sawa na jirani na ndugu zenu wa bara wa Tanganyika. Mkamuunge mkono Maalim Seif, na sisi tutamuunga mkono kwa upande wetu wa Tanganyika. Kwa ndugu zangu, ujumbe wangu kwenu ni huo. Kwenye uchaguzi huu wa kihistoria, tuungane na Maalim Seif Sharif Hamad, tuungane na Wazanzibari wote wanaotaka nchi yenye hadhi na haki sawa kwenye muungano. Tuondoe hawa vibaraka wa Tanganyika, tuondoe hawa wanaowakandamizeni, tujenge Zanzibar mpya, tujenge Tanzania mpya. Nawashukuruni sana na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
ACT Wazalendo, shusha tanga, safari. Mmemsikia Rais wa Jamhuri ya Tanzania, mmemsikia ndugu Lissu, mmemsikia. Basi sasa namleta mbele yenu Simba wa Nyika, Rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad.
Mnataka nchi yenu? Mnataka nchi yenu? Basi inshallah baada ya siku 5-6 mtaipata nchi yenu inshallah.
Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi. Piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi. Peperusha bendera, wanangu bendera, sijaona bendera, wanangu, haya twende peperusha bendera.
ACT Wazalendo. Sasa hivi wanawake peke yao, wanawake tu, wanaume nyamazeni. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo. Arusha, Tanga, safari sasa wanaume tu. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo. Shusha Tanga, safari, safari. Peoples, peoples, peoples. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema, ndugu naibu katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zanzibar, Baba Mwamakula, Sheikh Ponda Issa Ponda, ndugu viongozi wenzangu, Wazanzibari wenzangu, salamu alaikum. Maana naona watu wanaanguka anguka tu, kwa hivyo nadhani labda yaliyopita si yametosha? Hajatosha? Hajatosha? Inshallah. Ndugu, kwanza sina budi nimshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu ambaye ndiyo kaumba mbingu na ardhi na vyote viliomo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutuweka hai mpaka leo tukawa wazima na akatuwezesha kwa ihsani kufika hapa wengi sana tusalami wetu sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, niombe niwashukuruni nyote ambao meacha nafasi zenu tangu saa 1 asubuhi mko hapa, na mimi sijasikia kwamba kuna gari liletoa mafuta ikawafuata. Iko sijapata kusikia kwamba kuna pikipiki iliyotiwa mafuta bure. Ipo? Sijasikia kwamba mmepewa shilingi 10,000 10,000 kuja hapa. Mmepewa? Si mmekuja kwa hiari yenu wenyewe? Seni aone tofauti na ACT Wazalendo. ACT ni Wazalendo. Wafuasi wako wengi wanakuja kwa maslaha na mambo yao. Sawa sawa. Leo Hizi imenikumbusha mwaka 1987 nilipokuja hapa mkajitokeza kwa wingi kama hivi, na nikawaahidini Wazanzibar kwamba na nyinyi nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi au nikiwa nje ya chama hicho, nikiwa ndani ya serikali au nikiwa nje ya serikali. Naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kutimiza ahadi hiyo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ndugu zangu, na viongozi wakiongozwa na mratibu Pemba kwa kuweza kufanya mipango tukaweza kufanya mkutano mzuri huu wa kufunga kampeni zetu. Asanteni sana. Niwashukuru waliotoa burudani, Zongoa kutoka Kisiwa Panza kama kawaida yao, maana Mheshimiwa Lissu pale akasema hii kama ngoma ya Brazil hivi. Akamwambia sijui ni ya Kipemba tena Kisiwa Panza wenyewe. Lakini vile vile Bibi Tiriri Tiriri kama kawaida yake, au sio? Wakasida kutoka Wete. Na kuliko yote tumshukuru Mughani Utenzi Bi Mwajuma. Bi Mwajuma kautendea haki utenzi, au sio? Au sio? Kwa hivyo
Makofi wana, piga makofi, sijasikia, piga makofi.
lakini pia ndio shukurani zangu kwa sababu wenzangu leo wameamua kunipa surprise hapa. Mimi sikutegemea kwamba kutakuwa na hafla ya kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa. Wenzangu wameona kwa sababu tumekusanyika wengi siku hii tuweze kuiadhimisha. Kwa hivyo nawashukuruni sana sana nyote kwa kuungana na mimi kusherehekea. Asanteni sana. Hususan niwashukuru Bi Raisa na Bi Asha Musa maalum. Raha tupu, raha tupu. Kwa hivyo akina mama wa Zanzibar kwa jumla nawashukuru kwa mahaba yenu, asanteni sana. Mnanipenda na mimi nawapenda sana. Ndugu zangu, vile vile nichukue nafasi hii kuwashukuru wenzetu wa Chadema. Kwanza nimshukuru Baba Askofu Mwamakula. Baba Askofu ni kiongozi wa dini, lakini kinyume na wengine ambao siku zote wanahubiri amani, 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 haki. Baba Askofu Mwamakula yeye anasema bila ya haki hakuna nini? Amani.
Na ndio ukweli wenyewe. Huyu baba askofu huyu anaandamwa kweli kweli na viongozi wenzake wa dini ya Kikristo, kwa sababu ati ana askofu anaunga mkono upinzani, baba askofu anaunga mkono haki basi. Na Mwenyezi Mungu atamlipa kwa hisani yake hiyo. Nimshukuru shekhe wangu, ndugu yangu, rafiki yangu Sheikh Ponda Issa Ponda. Ponda ni mtu ambaye katika Tanzania kwa mkweli, kwa nafsi yetu, hasa viongozi wa dini yetu ya Kiislamu, hakuna mwingine mwenye msimamo wa kutetea haki zaidi ya Sheikh Ponda. Sheikh Ponda pata la tapigwa risasi, kutishwa, lakini unamtia ndani, akitoka msimamo uko pale pale. Kwa hivyo wenzake sasa hivi wanamwandama sana viongozi wa kidini wa Kiislamu, hasa BAKWATA wamemshika kabisa kabisa. Mtu mmoja Issa Ponda, nimeshuhudia watu wamepangwa kwa msongo, wanakuja kumlani Ponda. Zanzibar inatoa ya kumlani Ponda. Zanzibar ni yale aliyosema ndugu Lissu, ukoloni koloni, sawa sawa. Kwa hivyo hawa watawaliwa wasiojitambua wao wanafuata tu kila linalofuatwa kule na wao wanafanya. Leo viongozi wa dini hawa wanamsema Sheikh Ponda, lakini wanahutubia mikutano ya Magufuli. Unafiki wa hali ya juu kabisa, unafiki wa hali ya juu. Sheikh Ponda ni mkweli sana sana, na Mwenyezi Mungu inshallah atamlinda. Mwenyezi Mungu atampa nguvu zaidi inshallah, atetee haki sawa sawa. Ndugu zangu, nimshukuru sana ndugu yangu Tundu Lissu. Ndugu Tundu Lissu ni mpambanaji, nyote mnajua hivyo, au sio? Mtu huyu kapigwa risasi 34, zilizoingia mwilini ni 16, na Mwenyezi Mungu kamlinda, kamweka hai kwa hisani yake, kwa uwezo wake, mpaka katibiwa ndugu Tundu Lissu. Leo tunaye Tibirinzi hapa, alhamdulillahi rabbil alamin. Watawala makusudio yao walikuwa wamuondoe duniani, ndiyo iliokuwa makusudi yao, lakini mtu ambaye anaweza kumuondoa mwingine duniani kama Mwenyezi Mungu hajataka kabisa kabisa. Mimi nadhani katuwekea Tundu wetu, katuwekea Tundu wetu kwa sababu anataka kumkabidhi majukumu maalum, majukumu ya kuiongoza Tanzania. Sawa sawa.
Majukumu ya kuongoza nini? Tanzania. Mimi na hakika kabisa tukipata Rais Tundu Lissu wa Jamhuri ya Muungano, na hakika Zanzibar tutapumua kabisa kabisa. Zanzibar tutapumua, kwa sababu ndugu Tundu, kama ilivyosemwa hapa, tangu ni mbunge, hata katika bunge la katiba alisimama imara kutetea Zanzibar kabisa kabisa. Wabunge wa CCM walishindwa kuinua mdomo kuitetea Zanzibar, lakini ndugu Tundu alifanya kazi hiyo sawa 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 sawa. Na ndugu Tundu kawaambieni hapa, mwaka huu tu, mwaka huu mwaka wetu. Mimi nadhani mmemfahamu vizuri, mmemfahamu eh? Kama mkumfahamu, na tumezungumza mimi na yeye, ni kwamba kama tutafanyiwa figisu hapa Zanzibar mwaka huu, basi hawatokaa kimya, sawa sawa, na bara hawatakaa kimya. Lengo ni kuhakikisha haki inapatikana Zanzibar, haki inapatikana bara, sawa sawa. Kwa hivyo hawa tunaweza kusema ni comrades in arms, sawa sawa, ni ndugu zetu wa kweli, na tutafanya kazi pamoja kuwaletea ukombozi Tanzania na Wazanzibar, sawa. Kwa hivyo, kwa sababu huyu hana ukakasi katika kauli zake juu ya msimamo wake juu ya Zanzibar, Wazanzibari na sisi tuna wajibu fanyia ihsani, sawa sawa. Tuna wajibu wa kumfanya nini? Ihsani. Na ihsani ya kesho kutwa katika uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano tumiminie te. Mnakubali? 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 Mkono juu kama mnamkubali. Ndugu Tundu, ndugu Tundu, kura zako hizo zote, sawa, hizo zote kura zako, usiwe na wasiwasi. Go. Zanzibar hawana haja na Magufuli, sawa sawa. Magufuli hatujui wema wake aliotufanyia Wazanzibari isipokuwa kutuletea majeshi kututesa tu basi. Huo ndio wema wake. Huyu anatutesa, halafu anaomba nipeni kura zenu. Mtampa Magufuli kura kwa nani? Nani? Ndugu zangu, leo tumekutana hapa kwa mintarafu ya kufunga kampeni zetu katika kisiwa cha Pemba, sawa sawa. Kwa hivyo nataka nichukue nafasi fupi kabisa kuwakumbusha zile ahadi zetu tulizotoa kama mtatuchagua kuunda serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, sawa sawa. La kwanza tulisema tutawaunganisha Wazanzibari wote, sawa sawa. Mambo ya ubaguzi tutayapiga marufuku Zanzibar na yataondoka kabisa katika visiwa vyetu, sawa sawa. Kutakuwa hakuna ubaguzi. Mtu mbaguzi kama Babu Ali atakwenda zake Wapi na ubaguzi wake, au sio? Na ubaguzi wake pamoja, na tutafanya umoja huo kwa kumtendea haki kila Mzanzibari, sawa sawa, hakuna atakayeonewa. Tumesema tutakuwa na utawala wa haki, utawala bora. Na kwa kweli sisi si watawala, sisi ni viongozi. Kwa hivyo tutakuwa na uongozi bora, sio utawala. Uongozi onyesha nini? Uadilifu mkubwa yote ya Zanzibar au kubagua mtu wowote Mzanzibari, sawa sawa. Na hata wageni wanaoishi Zanzibar watapata neema za serikali ya Maalim Seif Sharif Hamad, sawa sawa. Kwa hivyo tutakuwa na nchi yenye amani ya kweli, sio amani ya vitisho, sio amani ya Magufuli. Leo watu wangapi chini ya Magufuli wamepotea? Wangapi? Wangapi wamepotea? Mashehe mpaka leo? Mashehe wetu wako wapi mpaka leo? Wamefanya wale wanakosa lolote lile wale waliofanya? Wanaonewa tu, wanaonewa tu. Na kama nilivyowaambia kwenye kampeni, inshallah siku ya pili nachukua ndege na kwenda kuwachukua mashehe wetu na waleta Zanzibar. Kama itakubali lisikubali, nachukua watu wangu. Kulikuwa hakuna sababu yoyote kupelekwa kama mfanya kosa Zanzibar. Kuna mahakama kuu, na ndugu Tundu anajua huyo, kwa mujibu wa katiba, mahakama kuu ya Jamhuri ya Muungano na mahakama kuu ya Zanzibar ni sawa sawa, yana madaraka sawa. Sasa kwa nini wapelekwe bara? Why? Kwenda kuwatesa tu basi, kufanya vitendo ambavyo si vya kibinadamu, kuwadhalilisha, kuwadhalilisha. Kwa hivyo ndugu zangu, inshallah tushinde kesho kutwa, mashehe wetu tuwalete, na kama nilivyosema, tukiwaleta tutafanya sherehe kubwa Unguja na Pemba, washangilia kabisa. Mpo, mpo. Lakini vile vile nilisema, Tundu kasema Zanzibar sasa hivi ni maskini sana. Zanzibar imefungwa, tumefungwa mikono, na mimi nimewaahidi kwamba nitaifungua Zanzibar. Sawa sawa, nitaifungua Zanzibar. Na kuna mambo mawili makubwa tutafanya. Kwanza, atake mpango asitake, tunajenga bandari kubwa Zanzibar. Sawa sawa. Na sio Unguja tu, tutajenga bandari Pemba vile vile, ili bidhaa zikitoka China, zikitoka Uingereza, hazina ulazima mfanya biashara anaagizia bidhaa zake zinakuja kushushwa katika bandari kubwa ya Pemba. Sawa sawa, gharama zitapungua. Sawa sawa. Haitoshi, ni tutajenga ya Wete. Sawa sawa. Madhumuni ni kuiunganisha Pemba, kisiwa cha baraka. Pemba kisiwa nini? Cha baraka. Tuunganishe Pemba na Tanga, tuunganishe Pemba na Mombasa, tuipandishe Pemba na Unguja, tuunganishe Pemba na Dar es Salaam na Mtwara. Sawa sawa, sawa sawa. Tutakuwa na meli si za serikali. Babu Wali katutapeli, katununulia meli mabovu.
Mabeli mabovu. Ukombozi tu tangu ije spana mkononi. Wizi mtupu. Wizi mtupu. Kwa hivyo private sector binafsi watachangia katika maendeleo. Sawa, na tunataka washindane kuleta mpya za spidi. Sawa sawa. Na peti mradi ni kuunganisha Unguja na Pemba kwa kujenga bandari nzuri Mkokotoni na bandari nzuri Mkoani. Sawa sawa. Na boti inaondoka Pemba, kama una mabungo yako unakuza Dar es Salaam, kama una ndizi zako unakwenda kupeleka Dar es Salaam, kama una machungwa yako unapeleka Dar es Salaam. Utaondoka saa 1 hapa, saa 3:30 kwa Dar es Salaam. Sawa sawa. Unauza shughuli zako, unamaliza saa 6 7 unarudi saa 9 ufanya shughuli zako. Sawa sawa. Hivyo tutaifungua nini? Zanzibar. Lakini pia tutaifungua Zanzibar kwa kuwa na uwanja wa ndege mkubwa wa kisasa. Sawa sawa. Leo Babu Ali tangu Rais Karume wanajenga terminal building, sasa hivi miaka 13 haijamalizika. Juzi Babu Ali kalazimisha, anawaambia imalizike isimalizike, nataka nikafungue mie, nifungue. Siku hizi kuna taratibu mpya wa Babu Ali kufungua miradi. Miradi yote anayofungua haijakamilika, lakini anataka afungue ati jina lake liandikwe kama imefunguliwa na Dr. Shein, Ali Mohamed Shein. Sawa sawa. Tundu nakwambia, ikimalizika, kama itamalizika, itakuwa the most expensive terminal building in the world. Tulianza kwa mkataba wa kama dola milioni 59. 59. Tulianza kwa dola 59 milioni. Mpaka sisi tunaondoka kwenye baraza, kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ishafika 150 milioni. Na sasa hatujui imefika kiasi gani. Wizi juu juu ya wizi tu. Kwa hivyo tutajenga bandari kubwa, ni airport kubwa, madege makubwa makubwa yatue hapa, Lakini sio Unguja tu, na Pemba tutajenga uwanja ndege mkubwa, ili kama mtu yuko Uingereza, mtu Mzanzibari yuko Marekani, anataka kuja Pemba moja kwa moja, hakuna haja ya kupita Dar es Salaam halafu aje Unguja ndio afike Pemba. Huko huko aliko moja kwa moja anateremka wapi? Pemba. Sawa sawa. Huko huko watalii watakuja moja kwa moja Pemba. Sawa sawa. Wawekezaji watakuja moja kwa moja, kwa sababu haya ni macho mawili. Sawa zetu. Sawa sawa. Sawa sawa. Na mimi na hakika miradi hiyo miwili tu itafungua ajira kwa vijana wengi. Yangu miaka 5 yangu ikimalizika, basi pasiwe na kijana ambaye hana ajira ya heshima, sawa sawa, na kipato cha heshima kabisa. Na mnajua nataka muoe, nataka kina mama wajane waolewe. Ijumaa iliyopita hii nilikwenda kuswali msikiti mmoja Unguja. Wakati narudi watu wamejipanga kunipa mkono. Basi miongoni mwao akamwambia, naam, na kuomba unombe dua niolewe. Kwa hivyo hili tatizo si lake peke yake, sawa sawa, si peke yake, kuna wana mtaoana, mtazaa, sawa sawa, na
Pewa kapewa na pahapokonyeki, walichojaliwa wallahi hapunguziki. Aliyepewa kapewa na pahapokonyeki.
mta tena, sawa sawa. Sasa nasema kama nilivyosema jana nilizungumzia Unguja kule suala zima la makazi mazuri, sawa sawa, yaani nyumba nzuri. Tutakuwa na utaratibu wa kualika makampuni private yajenge majumba, sawa sawa, halafu majumba hayo yatakodishwa kwa vijana wetu, sawa sawa, lakini kwa kodi ya chini, na hapo hapo wakati unalipa kodi yako ndio kidogo kidogo unainunua nyumba, sawa sawa. Baada ya mjenzi kumaliza gharama zake, anakukabidhi waraka, nyumba yako na watoto wako, mali yako, sawa sawa. Sasa ikiwa wewe kama nilivyosema, mshahara wa chini naanza kwa 500,000 na mama naye 500,000, ngapi hiyo? Haya jamani, huwezi kutoa 100,000 kwa kodi ya nyumba, tena ambao nyumba itakuwa yako mwenyewe baadaye, au sio? Sasa hiyo ndio mipango ya ACT Wazalendo. Niliwaambieni kwamba Pemba zao lenu kubwa la biashara ni karafuu, na mnakumbuka katika waziri wa biashara ndugu yangu, jitihada aloichukua Mazrui kubwa sana sana. Kwa mara kwanza Zanzibar bei ya karafuu tuliipandisha. Kweli uongo? Kweli uongo? Na kwa kweli inaonekana wazi tulipopandisha bei Pemba ilibadilika. Kweli uongo? Kila upitapo mtu anajenga nyumba mpya. Kweli uongo? Na lengo letu ilikuwa ni kufanya branding na karafuu yetu. Kama sasa unauza karafuu yako kwa kilo shilingi 20, branding itakuchukua mpaka kilo 100. Sawa sawa. Utajenga ujengi? Utajenga ujengi? Sawa sawa. Na ukijenga maana yake masaramala wanapata kazi, au sio? Au sio? Au sio? Kwa hivyo kila mmoja atanufaika, hata seremala, kwa sababu ukishajenga nyumba wanakafani cha ukae, au sio? Kila mmoja, wafanya biashara watanufaika tena sana, kwa sababu watu wanataka saruji, watu wanataka nondo, au sio? Kwa hivyo kila mmoja atanufaika. Tumeondoka kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Babu Ali na wenzake wameufisidi mpango mzima wa branding, sawa sawa. Leo tumerudi kule kule nyuma.
Sasa inshallah kuanzia tarehe 1 Novemba mkulima karafuu ajione kwamba kashagomboka, sawa sawa, na utauza karafuu yako unapotaka mwenyewe. Utauza karafuu yako unapotaka mwenyewe. Ritimba lazima uuze ZSTC. Na kwa kweli wanatuambia wakulima karafuu anayenufaika ni yule karani wa ZSTC kuliko wewe mwenyewe kabisa kabisa. Leo makarani wa ZSTC wanamaliza msimu wanajenga majumba makubwa makubwa. Kweli uongo? Wewe mwenye mali uletwa wako ule ule, tutakugomboa mkulima wa karafuu. Lakini pia visiwa hivi ni visiwa vinaitwa Spice Islands, yaani ni visiwa vya viungo, dalasini, vanila, iliki, vyote hivyo vinakuwa na vinakubali Zanzibar. Na uzuri wenyewe havihitaji ardhi. Kule kule chini ya mkarafuu unaweza ukalima mazao hayo vile vile, sawa sawa. Kwa hivyo na naambiwa vanila kilo moja ni shilingi 100,000. Kilo moja ngapi? 100,000. Sema milioni 1 sijui, lakini mimi naambiwa 100,000. Lakini yote kuwa ina bei kubwa, sawa sawa. Niliwaambieni kwamba mishahara tutaongeza wote, hivyo vikosi, wafanya kazi wa serikali na mashirika ya umma wote kabisa, minimum shilingi 500,000 kwa mwaka wa kwanza. Lakini polepole mwaka maliza miaka mitano iwe shafika 750,000, sawa sawa. Na kama Mwenyezi Mungu atatufungulia, nataka mimi niondoke madarakani, kijana wangu unalipwa milioni 1, sawa sawa, kwa mwezi. Utakuwa sawa sawa na mtu wa Singapore, sawa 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 na nini? Mtu wa wapi? Singapore. Ndugu zangu, imba mafuta yetu kabisa kabisa. Kampuni ya Shell tulipokuwa katika serikali ya umoja wa kitaifa tulishazungumza na kukubaliana kwamba baina ya mwaka 2016 na 2020 watakuwa wamechimba visima katika vitalu namba 9, namba 11. Lakini leo chini ya serikali ya kuiba, serikali ya dhulma ya Babu Ali, pamefanyika nini? Pamefanyika nini? Na waahidini wa Zanzibar wenzangu kwamba nikiwa rais kuanzia mwaka 2021 mpaka 2024 itakuwa visima vishachimbwa, sawa sawa, na kampuni ya Shell ipo iko tayari, sawa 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 sawa. Kwa hivyo mambo mengi tumesema, elimu tutaifanya elimu ya kisasa, elimu nzuri, sawa sawa, elimu ambayo darasa moja wasizidi wanafunzi 35 tu basi. Mwalimu sasa hivi, ndugu Tundu, nikwambia walimu sasa hivi darasa moja wanafunzi 100, 130 hapa. Mwalimu huyu atasomesha vipi? Kusomesha pana elimu hapo? Hakuna elimu. Na sisi tunasema tunakusomesha bure mwanao. Ile kodi unaoilipa kwa serikali na mapato mengine ya mafuta na kila kitu, tutamsomesha mwanao bure. Kuanzia chekechea mpaka msingi mpaka sekondari, mpaka form 6 mpaka chuo kikuu.
Kelele ya tatu kwa Maalim Seif wake. Wewe.
Na hatuna suala la mikopo. Sawa sawa. Wanafunzi wanaodaiwa mikopo, serikali ya Maalim Seif itafuta mikopo yote. Sawa sawa. Na wale wanaokatwa mikopo, nikishaingia serikali na sita usikatwe tena. Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio walimu tutawapa mshahara na maslaha mazuri sana wawashughulikie watoto wetu. Sawa sawa. Tutajenga university katika kisiwa cha Pemba kubwa kabisa. Sawa sawa. Vyuo vikuu vyote viko Unguja, kweli au uongo? Hapa Pemba ati mnaletewa. Nataka university katika kisiwa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Na mimi nasema walimu wetu wa madrasa wataingizwa katika payroll ya serikali. Sawa sawa. Leo mwalimu wa madrasa anafanya kazi kubwa kumwandaa mtoto kiroho, kumwandaa kimaadili. Leo ni kama na kambo, anategemea michango ya wanafunzi. Nataka kila mwalimu wa madrasa alipwe na serikali moja kwa moja. Mpo? Mpo? Hiyo ndio ACT Wazalendo jamani. Hivyo mtamchagua Mwinyi nyie? Mwinyi kishawaambia kila kitu lazima katika ruhusa kwa Magufuli. Maalim Seif hataki ruhusa kwa mtu yoyote, kwa sababu Wazanzibari mlinichagua niwafanyie shughuli zenu. Watu ambao watakuwa na uwezo wa kumwamrisha Rais Maalim Seif ni Wazanzibari peke yao. Basi sawa sawa, sio mtu wa nje, sio mtu wa nje. Ndugu yangu Tundu akiwa rais wa jamhuri, kwa sababu tunaelewana, tutafanya moja kabisa, na kwa sababu anajua mipaka ya Tanganyika na anajua mipaka ya Zanzibar, na hakika hatoniingilia huyu, wala hakuna mvutano. Leo usanii umezidi, ati kuna hoja tano washaziondosha katika muungano. Hoja moja ni hoja mafuta. Matakwa ya Zanzibari ni kwamba mafuta yaondolewe katika katiba ya Jamhuri, katika orodha ya mambo ya muungano, katika katiba ya Jamhuri ya Muungano. Hivyo hivi, sijui mtakuwa na ruhusa, sijui mtakuwa nini. Kodi ile ya msingi bado inakuwa controlled na muungano. Mnafurahi gani hapo? Kabisa kabisa. Na hoja zote walizozisema ni kiini macho. Sawa sawa, ni kiini macho. Wanaodhani Wazanzibari nyinyi wapumbavu nyie, hamuelewi mambo. Sawa sawa. Sasa hivi ilikuwa matatizo, wakabadili lugha ikawa ni kero. Sawa sawa. Juzi wanakuja na lugha mpya, hoja hoja, lakini kero zimezidi na zitazidi. Kama Mwinyi na Magufuli wataendelea, nyinyi Wazanzibari shukuruni Mungu tu. Sawa sawa. Sawa sawa, waheshimiwa. Kwa hivyo haya machache ni kuwa nawakumbusha tu ambayo tuliahidiana, na hapa leo nataka niendelee kuwaahidi haya na mengine yote kwamba inshallah lengo letu ni kuibadilisha katika vichaka vya umasikini kuipeleka katika nuru ya maendeleo na utajiri. Sawa sawa, hilo ndio lengo letu. Tutajenga uchumi unaokua kwa haraka, sawa sawa, na kufanya maisha ya Mzanzibari yawe ya raha na furaha, sawa sawa. Dhiki ziondoke, ondoke. Basi leo nitakula nini na watoto wako? Kila siku najua chakula cha mwezi nzima tayari kiko ndani, sawa sawa. Chakula cha mwezi nzima kiko ndani, una uhakika kabisa watoto wako hawafi njaa, sawa sawa. Na kwa Zanzibar inawezekana, nchi ndogo, rasilimali zipo, na vijana wenye uwezo, wenye akili, wenye maarifa wapo. Kweli uongo? Serikali ya uchoyo ndiyo imewafanya tuwe maskini mpaka leo. Kuna vijana wetu wengi, ndugu Tundu, kuna vijana wengi watawanyika dunia nzima, wana ujuzi wa kila aina, kila aina, na wanaambia Maalim, ukinihitaji wakati wowote nitakuja kusaidia nchi yangu, sawa sawa. Yoyote ambayo tutamhitaji watakuwa tayari kuja kusaidia nchi yao, na sisi twahitaji waje washirikiane nasi kuijenga Zanzibar kwa muda mfupi, Zanzibar yetu ibadilike, sawa sawa. Sasa ndugu zangu, kwa hivyo tunakusudia mtanichagua kwa rais wenu. Mmekusudia kunichagua rais wenu, mmekusudia sasa nasikia kuna watu wana njama wanataka kutuzuia ati lazima Hussein Mwinyi atangazwe. Mko tayari nyie? Mko tayari nyie? Hebu angalieni tu hao ma-CCM, waangalie mkutano wowote ule wa ACT Wazalendo, walinganishe na mkutano wowote ule wa CCM. Wanatuweza? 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 Wametukata wapiga kura zaidi ya 50,000 kwa kutunyima vitambulisho vya Mzanzibari mkazi. Kweli uongo? Kweli uongo? Wakati wa waandikishaji wapiga kura wapya wamepunguza wengine. Kweli uongo? Wamewakata na kuwaingua wagombea wetu. Kweli uongo? Na mpaka sasa hivi hesabu zao hazikai sawa. Hesabu zao hazikai. Kawaambieni hapa Jussa, kawaambieni Jussa, kila wakijiangalia ndio wanalia. Wanalia. Wamechukua jeshi, naambiwa kwa mfano katika JKU kambi ya Msaani wameleta watu 2800. Hoja KU tu. Kambi ya Gombani wameleta watu 500. Chokocho wamepeleka 800. Chambani 700. Na hawa tunaambiwa kwa tarehe 27 kila mmoja atapiga kura 3. Sawa sawa. Na kwa tarehe 28 kila mmoja atapiga kura 2. Yaani mtu mmoja kura 5. Na bado kura zao hazijakaa sawa. Sawa sawa. Ndugu Lissu, watu walioandikishwa halisi katika uchaguzi huu ni watu hawazidi 450,000. Hawazidi. Lakini mwenyekiti wa tume akatangaza watu 566,000. Kwa hivyo kuna watu zaidi ya 130,000 ni ghost voters. Ghost voters. Sasa hivi wanatafuta hawa wajaze. Ndio matokeo yake wameletwa hapa maafisa wa usalama wakiongozwa ndugu Tundu, kwa mara ya mwanzo Zanzibar tumepata naibu mkuu wa usalama wa taifa, mkurugenzi wa usalama wa taifa kwa mara ya mwanzo katika kutoka bara, Musa Chongole.
Musa nani? Chongolo. Na alipokabidhiwa na Magufuli, kazi aliyopewa ahakikishe ati Hussein Mwinyi anaapishwa. Sawa sawa. Sawa sawa. Naye kaleta vijana wake na makompyuta. Wanatembea na makompyuta tu hapo. Matokeo yake nini? Kwamba leo Kasim anaambiwa ni mwanamke na picha mwanamke. Kasim sawa sawa. Kasim mwanamke, Mwanaisha na picha yake ipo pale ni mwanamume. Mungu anawalani tu hawa. Mungu anawalani tu hawa. Sasa JKU tu Pemba wameletwa watu 4800. Na kila mmoja kura 5. Ngapi hizo? Zaidi ya 20,000. Na kuna JKU, kuna KMKM, kuna mafunzo, kuna KVZ, kuna uokozi na kuna usalama wa taifa. Watu wangapi hao? Wangapi hao? Halafu Sirro anataka sie tukubali tu. Sirro anataka tukubali tu kwamba tusipokubali tunavunja sheria, na anasema atapambana na sisi. Wananchi mnasemaje? Wananchi mnasemaje? Sisi hatutaki mapambano na polisi jamani. Hatutaki nini? Mapambano na polisi. Hatutaki mapambano na jeshi. Sawa sawa. Kwanza hatuna silaha. Sawa sawa. Leo watu hawa ovyo, watu ovyo wamechukua watu wamepeleka kwenye vyuo kwa mafunzo. Sasa mtu si askari, lakini tayari anapewa sare za polisi, anapewa sare za jeshi, anapewa na virungu watumike siku ya uchaguzi. Tuna ushahidi, hatusemi kwa nini, tuna ushahidi. Wanataka hawa, wanataka amani hawa? Wanataka amani kweli hawa? Wanahubiri amani, lakini vitendo vyao ni kuchochea uchochezi pasiwe na amani katika nchi. Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi nimefungiwa, nilifungwa siku 5 nisifanye kampeni, zimekwisha. Siku 5 zimekwisha, na jana nikaanza upya kampeni. Nami niwaambieni wa Pemba, mkutano wetu wa mwanzo baada ya kufunguliwa ilikuwa jana, viwanja katika jimbo la Mwera, viwanja vya Garagara. Wapi? Garagara, ambao iko katika Mtoni Kidatu. Umma ulioteremka. Hehewe. Vijana wanakuja kwenye mkutano. Salmu Bana anasema ni mafuso. Maana vijana 300, 400 wanakuwa pamoja, wanaimba, wanaimba wenyewe. Sawa sawa, hatuitaki CCM. Wanaimba kwamba ni bora corona kuliko CCM. Watu vijana pengine wanaweza kufika mpaka watu 500, corona moja nini hilo? Fuso moja hilo. Baada ya mkutano njia zote waliokupai vijana wetu. Sawa sawa. Sawa. Sasa hapo uje tuambie Hussein kashinda. Ushindi huo kapata wapi? Ushindi huo kapata wapi? Ushindi huo kapata wapi? Wawizi eh? Wawizi eh? Wawizi eh? Metuibia siku zote. Nimekuwa mstari wa mbele kuambia vijana subirini. Sawa sawa. Mwaka huu nasema tena, simzuii mtu yoyote.
Msefu tena, twende na Maalim Seif tena, Zanzibar Maalim Seif tena, twende na Maalim Seif tena, chagua Maalim Seif tena.
Nilikuwa nawaambia kwamba nimefungiwa ati Kwa kuhamasisha nyinyi vijana mkapige kura tarehe 27 badala ya tarehe 28. Sawa, sikilizeni. Barua ya kamati ya maadili ya ZEC inasema mhamasisha watu isipokuwa halali wakapige kura tarehe 27. Hebu nitilieni ile clip, nitilieni vijana.
Pate matokeo mazuri ya chama chetu. Nikuombeni basi kwa heshima na taadhima, tarehe 27 mjitokeze mkanichague mimi. Matokeo mazuri ya chama chetu. Nikuombeni basi kwa heshima na taadhima, tarehe 27 mjitokeze mkanichague mimi.
Mwamjua nani huyo? Mwamjua nani huyo? Mwamjua nani huyo? Hussein Mwinyi. Hussein Mwinyi anawaambia CCM tarehe 27 wajitokeze wote wakapige kura wamchague yeye. Nataka nimsikie Sirro. Nimsikie Sirro akisema Hussein kafanya uchochozi. Sawa sawa. Nataka nimsikie kamati ya maadili ya ZEC waseme Hussein Mwinyi kafanya uchochezi na siku zilizobaki anafungiwa. Nataka nisikie hivyo. Sawa sawa. Kumbe mkuki kwa nguruwe tu. Sawa sawa. Kama Hussein anawaambia watu wakapige kura, sio vikosi, sio watu wafanyakazi wa tume, wanachama wa CCM wende. Maalim Seif anakosa gani akiwaambieni tarehe 27 na nyinyi kapigeni kura?
Pate matokeo mazuri ya chama chetu.
Mnakosa? Mnakosa?
Nikuombeni basi kwa heshima na taadhima, tarehe 27 mjitokeze mkanichague mimi.
Mtakwenda? Mtakwenda? Asante.